Ushai notice mtu akisota ndiye anasalimianga watu sana? Mtu akisota ndio anasalimianga wale watu wenye hajawahi wasalimia. Ndiye anasalimianga mtu yoyote mpaka hata chokora, mpaka hata mtu, mpaka hata mwendo wazimu. Huyo ni mtu akisota ndiye anakumbukanga kusalimia kila mtu. Ndiye anajuanga watu ni wa maana na ndiye anajuanga watu ndio wa muhimu kwa maisha. Unaget? Mtu akisota anasalimianga kila mtu. Unaona? Lakini mtu akiwa na pesa, mtu anapitanga mtu ni kama sio binadamu. Mtu anapitanga mtu yani design nyingine, yani mtu analenganga mtu design nyingine, yani mpaka yenyewe, yani anaonanga mtu, anaonanga binadamu si wa maana kwa maisha yake kabisa. Hiyo ni mtu ako na pesa. Mtu ako na pesa anakuanga hivyo. Sijui kama ushawahi notice, mtu akiwa hana pesa salamu anawasalimia kila mtu. Lakini wacha akuwe na doo, nakwambia anaonanga binadamu ni kama ni stress kwa maisha yake. Anaonanga tu hataki, ni kama hataki kupatana na binadamu yoyote kwa barabara. Yani anasikia tu vibaya tu, yani akitembea tu hivi kwa barabara, aona hata mtu anakuja hivi, yani asikii kumwangalia, anamwangalia sijui kama nini, anaonanga sijui kama nika mdudu kanapita mbele, kanajaribu ku interrupt kwa maisha yake. Anaonanga ni kama huyu mtu sijui anakaa. Yani mtu akiwa na pesa, yani hapo ndio shida inaanzianga. Sijui anaonanga watu wengine wote ni kama si binadamu, ni watu wa kusumbua. Yani pia ana suspect kila mtu, anaona mtu anaweza muibia, anaona mtu anaweza mpora, anaona kama huyu mtu ni mwizi, huyu mtu hata ni kama hamjui. Yani anakuangalianga mpaka na macho ingine hapo hivyo ya madharau, ya maringo. Yani huyu ni mtu ako na pesa. Hizo behaviors wanakuanga na watu wako na pesa. Sijui kama ushawahi notice, eh? Yani hata ukienda pali yako, kama anakuassume, unaona ni kama anakuchekelea vile una struggle kumhudumia, yani ni kama yani ana behave design nyingine ni tofauti tu, yani hao ni watu wenye wako na pesa. Lakini wacha tu asote. Oi, mtu akisota yani ni salamu tu kila pahali tu, yani tu salamu tu, yani kusalimia kila mtu, anasalimia mpaka mwendo wazimu, anasalimia kila mtu yani. Unacheki, ukiwa na pesa pia tunagotea watu tu. Ukiwa na pesa pia unaweza acha kulenga watu. Unalenga watu ya nini? Pesa zinaishanga. Pesa zikisha, so uanze kusalimia watu sasa wakati watu wana haja yako, wana haja na wewe. Wewe ukiwa na pesa salimia watu, ukikosa pesa salimia watu. Mwachange maringo ati mtu unapata pesa, unaanza kuona watu ni kama twinzi tunapita tunakupigia makelele kwa masikio. Jiko shaipita pale ukasikia twinzi na kupiga piga makelele kwa masikio, yani mpaka unafanyanga tu hivi tu, yani tu hivi na maringo na madharau. Hivyo sasa ndio watu wako na pesa wangu wana behave. Yeah. Sasa iko hivi. Ukiwa na pesa haina haja ya maringo, eh? Unapenda tu kila mtu, behavior yako ikuwe tu, weka tu same tu hivyo. Ukiwa na pesa behavior ni ile ile, ukiwa hauna behavior ni ile ile. Sio uanze kupata pesa uanze kuona watu ni kama tumududu tunapita mbele tu, eh? Umecheki? Sijui kuna kuanga hivyo by the way, wale watu wako na pesa wana behave hivyo, eh? Ule mtu mwenye hata akikuona hivi mbele kwanza anaona mashida, anajua unakuja kumuomba pesa. Akikuona hivi kitu cha kwanza anaona hii ni shida kubwa yani mbele yake, yani hataki kuona kitu kama hiyo. Ukimpigia simu hivi, akiangalia tu hivi, akiona hiyo namba na anaijua, anajua hii ni pesa mtu anaomba yani. Yani wako hivyo yani, sijui kwa nini mbona mnakuanga hivyo bana. Hiyo si fiti bana. Ni ukweli, sasa tunadanganya, ni ukweli. Hao masonko wanakuanga hivyo. Unaona mtu sasa hiyo mtu akipata job, aanze kupata dozi aanze kuingia. Yaani anakujanga kama amekusalimia kama amepita mbio. Sijui kama ushaijua hivyo tena, wale watu wako na do wakikuja hivi paluko, hawashindangi wamekusalimia alafu mnaanza kupiga piga story na yeye. Hapana, anakusalimianga kama ameenda mbio. Unajua ni kwa nini anakusalimia kama ameenda mbio? Ndio usianze kumwambia mashida zako, uanze kumuomba pesa. Hapana, yeye anakuja na kusalimia mambo fiti kama ashatoka mbio ameenda. Juu anajua akisimama hapo hivyo unaweza kumwambia huna hii na hii na hii na hii. Unaget? Yeye anakugoteanga kama ameenda. Hao ni watu wako na pesa. Lakini wacha ile siku yenye atasota uone. Atakusalimia na atakaa na wewe na atashinda na wewe hapo. Atashinda na wewe. Mtapiga mastori. Unaweza piga story na yeye mpaka hata wewe mwenyewe sasa umwambie sasa, hey, wacha kuna pahali nafika, acha niende hivi. Unaget? Hivyo ndo watu wako na pesa wanakuanga. Sasa watu wako na pesa msalimie watu bana. Pesa huisha, sawa? Sio uongoje usote ndio uanze kusalimia watu mpaka mwenda wazimu, sawa? Salimia watu ukiwa na pesa na pia ukiwa hauna, sawa? Hivyo ndio inafaa kuwa, si ati yani, lakini hizo behaviors mnakuanga umetoa wapi masonko? Yani unasalimia mtu kama umepita shua.
Hawezi ongea na mtu, ukiona mtu ndio yule anatokea huko mbele, ukiona tu mtu anakaa hivyo unajua tu hii ni shida tupu. Huyu anakuja kunitoka do, huyu anakuja kuniomba do. Mbona mnakuanga hivyo by the way? Na ni kweli mnakuanga hivyo. Mtu akisota anasalimia watu wengi sana. Mtu akisota wanga anagotea watu wengi. Mtu akiwa na pesa asalimiangi watu. Anapitanga kama risasi. Chua, chua. Next time subscribe and share for the love. Ama ni aje? See you guys.